Tumeona Mheshimiwa Rais amefanya juhudi kubwa kulirudisha hili taifa likae pamoja, tuweze kusonga mbele kama taifa. Sisi ni wawakilishi wa wananchi, Mheshimiwa Naibu Spika. Madhira haya yalitokea kwenye maeneo yetu, lakini siku Rais anahutubia bunge aliahidi vijana wetu waliokuwa wamekumbwa na kadhia hii, akaahidi kuwaachilia, akatoa ahadi ya msamaha, akalifaa maandiko kutoka Luka 23:34. Wote ni mashahidi vijana wale wako nje leo. Tunataka mama huyu afanye nini zaidi ya upendo huo mkubwa? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, aliahidi kuunda tume. Tumeona tume inazunguka huku na huku ikichukua maoni. Yote hiyo ni juhudi za Mheshimiwa Rais kurudisha hili taifa pamoja.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Ezra, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa mbunge.
Asante, nimemsikia Mheshimiwa mbunge pale anasema wale waliokuwa magereza wote wameachiwa. Sio taarifa sahihi kwa sababu mpaka sasa kuna watu wako magereza wengi tu. Asante.
Mheshimiwa Ezra, taarifa unaipokea?
Siipokee, naomba niendelee.
Asante sana Mheshimiwa Ezra kwa mchango mzuri.
Mwongozo, Mheshimiwa Spika.
Mwongozo tena. Mwongozo Mheshimiwa Ado.
Mheshimiwa Spika, bunge hili ni chombo nyeti sana. Ni lazima fax zake ziwe rasmi. Mheshimiwa aliyotoka kuchangia amesema watu wote.
Umesimama kwa kanuni ipi?
Mheshimiwa mbunge, taja kanuni uliyosimama nayo.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu niendelee. Nasema hoja mezani ni kwamba licha ya progress iliyosemwa kwamba watu wametoka, si sahihi kubaki kwenye answered kwamba ni watu wote. Tunaomba mwongozo pale ambapo inakuwa tofauti na kwaje?
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu. Asante Mheshimiwa Bunge, naomba tunaposimama tutaje kanuni, maana ndio maana tuna kanuni za Bunge. Sasa kanuni hakutaja Mheshimiwa mbunge, lakini Mheshimiwa mwongozo ni kwamba mchango wa Mheshimiwa mbunge ulikuwa sahihi kama alivyotaja. Kwa hiyo huu ndio mwongozo wa kiti.